Nao zaidi ya familia 250 kutoka mtaa wa Vindani hapa Nairobi walikumbwa na janga la moto ulioharibu makao yao. Sasa wana kila sababu ya kutabasamu. Hii ni baada ya serikali kuu na ile ya kaunti kushirikiana na kutoa bidhaa vya msaada vikiwemo vyakula na malazi. Aidha, viongozi hao wanataka jamii haswa wale wanaoishi katika mitaa ya mabanda kupewa elimu kuhusiana na masuala ya moto ili kupunguza visa kama hivyo. Kumekuwa na makali ya moto kila mara kwenye jiji la Nairobi, haswa kwenye mitaa ya mabanda na masoko.
We have so many people who are affected. Many people, families are sleeping outside. And at least now, because of the support that Mama is giving out to the people, those who are affected, we sincerely appreciate.
Tumetushughulikia mpaka tumekuja tumepata mahali ya mattress, sabuni, kitu ya kukurakura. Mimi narudisha tu shukurani mpaka Mungu ambariki hata yeye.
250 households were destroyed, including a school. We're going to sit down with the landlords and have a discussion on how we can get them back on track. But in the meantime, what I want to say is we need to be more careful. We need to prevent fires, and we need to do campaigns to prevent fires.
Na wadau katika sekta